Huo moja kwa moja tunajiunga na Leonard Onyango kwa njia ya simu. Leonard, hujambo? Naam, bwana Leonard, je, una mchango gani kuhusiana na swali letu leo?
I think the youth of this country has been used in a wrong way partly, and some of them are trying to fight for what they perceive to be right. So if you look at what the conditions that you see, especially in Migori County yesterday, we did not, most of the youth did not go out kumandamana. Yes.
Naam, endelea.
So you will find that most of the youths are being used by politicians in order to cause. But that is just some part of it. If you look at the problem that we face as youths of this country is because lack of jobs.
Naam.
The government of Kenya, when they advertise jobs, the jobs are advertised for those people with 10 years experience. So what happens to the youth that maybe graduated yesterday or today? Number two, if you look at the government of Kenya today, you will find that the other day, the Jubilee supporters were demonstrating towards the Supreme Court.
Naam.
Then there was nothing done to them. No, there was nobody who was sent to go and disperse them. And you realize that in, yes,
Lakini kulikuwa na nyuki pale Leonard.
kulikuwa na nyuki on the second day, but on the first day, the youth demonstrated from morning up to evening, and there was nobody to disperse the youth.
Naam.
So as you can see, the government of Kenya has made laws, and these laws, ni kama it is being used in some parts of the country, and some parts of the country
Naam.
are not, these laws are not used. Because when the NASA supporters are trying to go and demonstrate and maybe to show their discomfort to the IEBC, people will wake up and say that this is an independent institution, this is what, this is what. But when NASA leaves, and for you, you saw it yesterday. I think you saw it. There was nobody who was carrying stores.
Naam.
There was nobody who was breaking anybody's shop. There was nobody who was harassing anybody. They were peacefully demonstrating. Number three, you find that, let me just say something. Ya mwisho.
Naam.
You realize that the other day, Moses Kuria said that Raila was supposed to be killed and people go for demonstration for 1 week and then the Luos will see do what. But yesterday when Babu Owino wake up and said something which is not even if you play it, it was not even touching on Uhuru Kenyatta, then they start saying that Babu Owino was supposed to be arrested, to be in jail. And we are also giving the government, as the youths of Migori, we are giving the government 24 hours to release Babu Owino.
Naam. Lakini huoni hiyo ni mifano mibaya pia kwa vijana, pengine viongozi wetu hao?
Kenya has been made a way that each and everyone must now try to defend his own tribe. Because when you look at it, the other day, Kuria was organizing the youth of Kiambu to demonstrate against Babu Owino.
Aha.
Yesterday we did not demonstrate in Migori because we wanted peace. We want the two leaders to have measures to make Kenya go forward, and we want peaceful, free, and credible elections in this country.
Naam, asante sana Leonard Onyango, nimekupata vizuri sana.
Yes?
Gladys Maua kutoka Kikuyu, sema nami, hujambo? Hujambo Gladys?
Ujambo, unanipata?
Karibu sana kwenye Leo Mashinani, una maoni?
Yes, unaongea na Gladys kutoka Kikuyu.
Na kupata vyema kabisa.
Yes, mimi maoni yangu ni kwamba hii maandamano, kulingana na maandamano ni uhuru wa mtu kufanya maandamano, lakini saa ingine wanatumika na watu wa siasa inafika wakati wanaanza kufanya maneno mabaya, wanafungia watu mabarabara. Sasa ukifungia mwananchi barabara asiende kazi ili watoto wake wakule, hiyo sasa ni maana gani? Inafaa wanafanya maandamano kulingana na demokrasia ya halali, sababu ni sheria ya katiba maandamano mtu kufanya, lakini wasifanye maandamano ya fujo mpaka ifike mahali wazoee. Imefika mahali wamezoea tia kasi, wanasema bila tia kasi maandamano. Sasa hiyo ni kusema nini?
Na
Vijana wabadilishe
Gladys, wewe ushawahi kushiriki maandamano?
maandamano. Sijawahi.
Kwa nini?
Na wewe ni kijana.
Sasa njia tofauti ya vita, unapata wanarushiana mawe. Sasa unaweza toka hapo na majeraha ukose vile utafanya shughuli zako kesho. Yes, ni hayo tu ndugu yangu Lofty.
Asante sana Gladys Maua kutoka Kikuyu kwa kauli zako. Umesema vijana wasitumike na kama wataandamana waandamane kwa njia nzuri kabisa.